Huu mgogoro, ilikuwepo kampuni ya kwanza mwaka 99. Kampuni hii ikatoa maeneo yake kwa kampuni nyingine inaitwa Tanzania Minerals Liquefied Gas and Petroleum Products Limited. Kampuni hii iliyoingia ikaingia makubaliano na wananchi wa Mwabomba ya kuachia maeneo manne. Eneo la kwanza eneo la Darafuma, eneo la pili eneo la namba 2, eneo la tatu eneo la namba 1, eneo la nne eneo la namba 6. Ikatengenezwa leseni. Ile leseni ikawa kwa jina la kampuni tena ile ya Tanzania Minerals badala ya jina la wachimbaji wadogo. Mwaka mmoja baadaye leseni hiyo ikafutwa ikarudishwa tena kwa kampuni nyingine ya kigeni. Na wale wachimbaji wa Mwabomba walikuwa hapo wanafanya kazi toka miaka hiyo, hawakuwahi kuondoka. Baada ya leseni hii kuondolewa kwa wachimbaji wadogo wa Mwabomba, leseni hiyo tena ikapewa kampuni nyingine ya Kiaustralia. Kampuni hiyo ikaomba leseni za utafiti 4 kwenye maeneo yale yale. Sasa busara ya kawaida, bila kumwonea mtu na wala bila kumpendelea mtu, hao watu wa Mwabomba mkimpa mtu leseni hapo, hao waende wapi? Kwamba kuna kampuni ndiyo inatakiwa kuchimba kwa kuwekeza fedha nyingi, lakini kuna Watanzania hapo wanachimba na hii ni nchi yao, wao waende wapi? Hawa hawawezi kwenda Australia, wataenda Australia? Hawawezi kwenda kokote. Wamezaliwa hapa, wataolea hapa kabla ya kuoa, watasoma hapa, wataolea hapa, watazeekea hapa, na ikiwezekana na parapanda kama Yesu atakuwa hajafika itawakuta hapa. Lazima tuseme ukweli, hawa wanakwenda wapi? Na wizara yangu ninayosimamia lazima tufikiri kwa staili hiyo. Kama wako wachimbaji wadogo wanafanya biashara yao, wanalipa na kodi. Na hapa niwaambieni, nichukue nafasi niwapongeze watu wa Mwabomba. Kwa kipindi kifupi ambacho serikali ya awamu ya 5 imeingia, ninyi mmelipa kodi vizuri sana. Wachimbaji wadogo wa Mwabomba wamelipa zaidi ya shilingi milioni 500. Tujiulize, makampuni mengine wamelipa nini? Wamechangia shughuli za maendeleo, CSR, kujenga madarasa, kujenga zahanati na shughuli mbalimbali zaidi ya milioni nyingine 500. Hivi unawatoa hawa unawapeleka wapi? Yale maeneo, zile leseni 4 nilizozitaja ya Darafuma namba 2, namba 1 na namba 6, ambazo ni maombi ya kampuni fulani mnayoijua nyie, sitaki kuitaja, ile ambayo ilipaswa kupewa leseni, na ninaambiwa maombi yalikuwa yamefika mwishoni, wanakaribia kupewa leseni. Ninaelekeza tu hapa, hizo leseni asipewe mtu. Kile kikundi cha Mwabomba, mnisikilize vizuri, kile kikundi cha Mwabomba ambacho mwaka 2014 walipewa hayo maeneo wakanyang'anywa, lazima wizara na tume ya madini mwangalie namna ya kuwaelimisha watu na kuwapatia leseni zao. Kama kuna uchimbaji mkubwa, ninajua hawa hawana mitaji pengine, kama kuna uchimbaji mkubwa, basi kampuni hiyo ifanye makubaliano na hawa wakiwa wenye mali, sio watu waliopewa lifti. Ni ukweli wala msinipigie makofi kwenye hili. Niacheni nizungumze, nikichoka mkipiga makofi mumpigie Rais Magufuli, sio mimi. Ninarudia, leseni hizo 4 zote ambayo alikuwa maombi ya kumpa kampuni nyingine ya kigeni wakati kuna wachimbaji wadogo hapo, hizo leseni tume ya madini ninawaelekeza itisheni TC, Technical Committee. Hata kama mlikuwa mmefika hatua fulani, utaratibu huo mpitie upya, leseni hizo wapewe watu wa Mwabomba. Sitaki habari nyingine.
Watu wake kukusifu na kukupongeza. Unajua hata Mungu anatukuzwa kwa nyimbo juu ya utukufu wake, na wewe pia.
Tukushukuru kwa sababu kipindi wakati umepata nafasi yako ya waziri, nadhani sekta hii ilikuwa na changamoto nyingi, lakini mheshimiwa, Watanzania maandamano, maumivu yao waliokuwa nayo, tulikuwa tukiandamana mioyoni, hatukuwa na pakusemea, lakini leo majibu yameonekana, Watanzania tunafurahi. Kwa hiyo tuna kila sababu mheshimiwa kukusifu, tunakupongeza juu ya jambo hilo.